Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni Schezwan chicken. Kwa hiyo kama utapenda kujifunza kupika Schezwan chicken, hakikisha upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu. Na hii Schezwan chicken ni sosi ya kuku ambayo unaweza ukala kwa wali ama unaweza ukala kwa naan ama mkate ama pia unaweza ukala kwa chips. Kwa hiyo vovote utakavyopenda unaweza ukaitumilia kula kwa chochote. Kwa hiyo kama utakuwa huja subscribe bado katika channel yangu au ndio mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya za mapishi. Pia naomba ulike video yangu na ushare na wengine. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo la Schezwan chicken, basi naomba usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Kwenye pishi letu la leo tutahitaji minofu mitatu ya kuku ama chicken breast ambazo nimezikata kwa urefu. Unaweza ukakata cubes vyovyote vile utavyopendelea, unaweza ukakata. Kwa hiyo hapo nina spices hizo ambazo nimetumia kumuunga kuku wangu. Nitakutajia moja moja wakati ninamuunga kuku wangu.
Nimeweka pilipili ya unga kijiko kimoja kidogo, pilipili manga nimeweka kijiko kimoja kidogo, nimeweka chumvi kijiko kimoja kidogo, nimeweka paprika kijiko kimoja kidogo, ndimu moja pamoja na mchanganyiko wa kitunguu thomu na tangawizi nimeweka kijiko kimoja kikubwa, na soya sauce nimeweka kijiko kimoja kikubwa. Mchanganye kuku wako na hizi spices zote na uhakikishe kuku wote amekolea spices, na utamfunika na kumweka kwa muda wa nusu saa ili aweze kukolea hivi viungo vizuri.
Kuku wangu tayari ameshakolea spices, kwa hiyo sasa kuna viungo vingine nitamwongeza hapa ili kuendelea na process nyingine ya upishi wetu. Nimeweka unga wa ngano vijiko viwili vikubwa, yai moja pamoja na unga wa corn flour au unga wa mahindi nimeweka vijiko vikubwa viwili. Mchanganye kuku wako pamoja na hivi vitu tulivyoweka na uhakikishe kuku wote amechanganyika vizuri na huu unga wa ngano pamoja na unga wa mahindi na yai lako.
Na utamkanga kuku wako kwenye mafuta ya moto kwa kutumia moto wa kiasi. Hakikisha unapoweka kuku wako uweke mmoja mmoja na uweke mbali ili asije akagandana. Na utamkanga kuku wako kwa moto wa kiasi mpaka pale awive na apige rangi nzuri ya golden brown.
Pia hakikisha mafuta yako yamepata vizuri, lakini moto utakaotumia kumpika huyu kuku wako uwe moto wa kiasi. Ukitumia moto mkali basi utamuunguza kuku wako na hatoiva vizuri. Kwa hiyo utamkanga huyu kuku wako mpaka amalizike kwa hizo steps ambazo nilizokufahamisha, na utamtoa ili ajichuje mafuta kwenye kile kichujio cha kuchujia mafuta, ama utamweka kwenye tissue paper.
Mahitaji yetu mengine kwenye pishi letu la Schezwan chicken, tutahitaji tomato sauce ambayo nimetumia vijiko viwili vikubwa vya chakula. Chili sauce nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Huu hapa ni ufuta ambao nimeukanga kidogo ili kuondoa ile harufu ya ubichi, na chumvi nimetumia nusu kijiko cha chai. Nina corn flour ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na haya hapa ni majani ya vitunguu, spring onions nimetumia kiasi. Nimetumia na pilipili boga ambayo nimetumia pilipili boga ya rangi ya manjano, kijani na nyekundu. Unaweza ukatumia ya rangi moja tu, haina shida. Na carrots nimetumia carrot moja ambayo nimeikata vipande virefu virefu. Na soya sauce nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Na hii hapa ni Schezwan sauce ambayo nimetumia vijiko viwili.
Kama utakuwa huna hii Schezwan sauce, unaweza ukatumia ile Thai sauce, lakini kama utataka chakula chako ama dish yako iwe na taste nzuri, basi pendelea kutumia hiyo Schezwan sauce. Kwenye frying pan yako ama sufuria lako, weka mafuta kupikia vijiko 2 vikubwa. Weka kitunguu saumu ambacho umekitwanga ama kukikata vipande vidogo vidogo, kijiko 1 kikubwa, na ukipike kwa moto wa kiasi kwa sekunde kidogo mpaka kitoke ile harufu ya ubichi.
Weka carrot zako na utazipika kwa sekunde kidogo, na utaongeza tomato sauce pamoja na chili sauce. Utaweka soya sauce pamoja na schezwan sauce. Nazo pia utazichanganya pamoja kwenye mchanganyiko wako wa kitunguu thomu na carrot.
Weka chumvi na utakoroga vizuri ili kuichanganya chumvi yako na kupika mchanganyiko wako kidogo. Weka pilipili boga na usichanganye vizuri. Hapa usizipike sana ili pilipili boga zako zisije zikalainika. Kwa hiyo hapo nitaweka mchanganyiko wa corn flour pamoja na maji ili kufanya sosi yangu iwe nzito kidogo. Utamweka yule kuku wako ambaye ulomkanga, utamchanganya vizuri na hii sosi yako ili kuku wako akolee hii sauce, na utaweka majani ya vitunguu maji pamoja na ufuta, na hapa ndio itakuwa mwisho wa pishi letu. I hope mumependa hii recipe na mutaijaribu. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hii recipe yetu ya leo ya Schezwan chicken, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa recipe yangu, na kama bado itakuwa huja subscribe katika channel yangu, basi naomba usubscribe kwa kugusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video zangu na ushare na wengine. Kama utataka kujifunza kupika huu wali ambao ninauweka hapo kwenye sahani yangu, basi unaweza ukaingia kwenye description box, nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye recipe yangu ambayo inaitwa Jeera Rice.